Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu mahujaji wa kiume na wa kike, nyinyi ni watu watukufu hivi sasa munaitwa wageni wa Allah. Nyinyi ni wageni wa Mwenyezi Mungu kama hadithi ilivyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtu anafurahi anapoalikwa na mkubwa wake, anapoalikwa na mkubwa yoyote mwingine wa kiserikali au tajiri yoyote akalika kwake, la shaka utafurahia kwenda. Je, nyinyi mumeitwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye safari hii mzito, kwenye safari hii ambayo ni muhimu kwa Muislamu, kama tutakavyokueleza katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, nyinyi ni wageni wa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoumba wakubwa wote wanaojiita ni wakubwa, ni wageni wa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu na dada zangu, safari hii ya hija ni safari ambayo ni ibada na ni nguzo ya mwisho katika nguzo za Uislamu tano. Kutekeleza ibada hii kwa njia mzuri, kwa sababu ni ibada ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza kwenye hadithi mbalimbali na Qur'ani yenyewe imetueleza kwenye aya mbalimbali kuhusu ibada hii ya hija. Tuambiwa kwamba ile nyumba mnayokwenda kuizunguka inshallah, ile nyumba haikujengwa na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ile nyumba ilijengwa na Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam. Mungu akasema kwenye Qur'ani, inna awwala baitin wudi'a linnas lalladhi bibakkata mubaraka wa hudan lilalamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Nyumba ya kwanza iliyowekwa kwenye ardhi hii ya Allah tukufu ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu ni nyumba ile ya Kaaba. Nabii Allah Ibrahim alipoijenga kwa kuonyeshwa na wahi Jibril alayhi salatu wasalam akamwonyesha namna ya kuijenga ile nyumba atakavyo mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika nyumba ile pana miujiza mingi sana. Kwanza ile nyumba tukijua kwamba ile Kaaba imelekeana na nyumba moja inaitwa Baitul Maamur iliyoko katika uwingu wa saba. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokwenda Miraj, alikwenda katika nyumba hiyo. Kila siku wanaingia malaika 70,000 hawatoki, na kila siku wanaingia wengine, hakuna ajua idadi yake isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasema lau ingeanguka jiwe moja kutoka huko juu ya mbingu ya saba litaanguka juu ya Kaaba, namna ilivyoelekeana na Al-Kaaba. Kadhalika Kaaba ndio kitovu cha dunia, kitovu cha dunia. Mwanadamu yote ana kitovu, hata wanyama kila mmoja ana kitovu chake, ndio katikati ya mwili wako. Basi na Kaaba ni kitovu cha dunia. Nyumba ambayo Nabii Allah Ibrahim alipoijenga kusaidiwa na mwanawe Ismail, baada ya kuijenga sasa mahala pale hakuna maji, hakuna watu, hakuna makulima, ni jua tupu, ni jangwa na majabali mengi. Nabii Ibrahim akaambiwa na Mwenyezi Mungu, ita watu waje waitufu nyumba hii, waizunguke nyumba hii. Akasema, ya Rabbi, sauti yangu itasikia wapi ulimwengu mzima mimi? Akaambiwa, waadhin fi nnasi bilhajji yatuka rijala wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum, mpaka mwisho wa aya katika suratul Hajj. Ita Ibrahim, wewe piga ukelele tu, Sisi Mungu amwambia mimi ndiye mwenye kufikisha. Alipoita watu kuja kuhiji, kuitufu, kuzunguka nyumba ile au kutufu nyumba ile kwa ajili ya haji, tuambiwa kwamba ilisikiwa sauti ile na vilioko dunia mzima na ambapo havijazaliwa, vilioko migongoni na migongoni kwamba watu hawajazaliwa, kila mmoja alifikishiwa sauti ile ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kisha makusudiwa nini ya kwenda haji? Naam, makusudiwa Mwenyezi Mungu mwenyewe kwanza asema liyashhadu manafi'a lahum, washuhudie manufaa kwa manufaa ya wao wanadamu wale Waislamu kwamba watakuja pale hija. Manufaa tukiangalia ya kidunia na kiakhira, manufaa ya haji, utakwenda utoke kwenu na kalcha zenu, ukaenda kule utakuta watu wengine kalcha zao ni tofauti na zenu, sura zao ni tofauti na zetu, sauti zao, lugha zao, miili yao. Ikiwa sisi Kenya ni warefu, kuna warefu waliotushinda, kama tuna wafupi, kuna wafupi waliotushinda. Kwa hivyo haya ni manufaa ili kuona jinsi zote zile, hakuna hata moja alipelekewa barua uje uhiji, bali ni ukelele, dua au mwito wa Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam alifikishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manufaa ya akhira ni kama tunavyoambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwenye kuhiji falam yarfuth walam yafsuq rajaa ka yaumin waladathu ummuhu, mwenye kuhiji asifanye uchafu wote wa maneno, kwa maana sio pale wakati wa hija kutoka umetiania hija, weka nia safi. Na Mwenyezi Mungu atuambia alhaju ashhuru maalumat, hija ina miezi maalum. Umra unaweza kufanya wakati wowote katika mwaka mzima wowote, lakini hija huwezi kunuia hija Ramadhani, huwezi kunuia hija baada ya mfungo tatu, yani mfungo nne ya Muharram, huwezi. Hija miezi maalum ni Shawwal na Dhulqaada tulionayo sasa na Dhulhijja. Ikitoka Ramadhani hapo unaweza kunuia ibada ya hija, ukakaa nazo nguo hiramu zako utabadilisha mpaka siku ile hija tarehe 9, ndio siku ya hija yenyewe. Kwa hivyo miezi hii ya hija Mwenyezi Mungu asema faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, hufai kuleta maneno yote machafu. Kwa nini imeambiwa kwa ajili ya hija? Na utakuta huko nyuma tumeambiwa kwa nini Ramadhani mwenye kufunga Ramadhani walam yarfuth, yani huwa kama aliozaliwa na mamake, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, anasamehewa madhambi yake yote. Utakuta hizi ibada zetu katika Uislamu, ndugu zangu, kila ibada tusamehewa madhambi yetu yote, lakini tuzifanyeni kiibada, tusifanyeni ni ada. Kama kuswali, tumelisema kuna wengine huswali ni ada, ni kawaida, ameinukia kuswali, lakini hafanyi kwamba ni ibada, kwa sababu haifanyi kisawasawa vile Mtume alivyosema, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Leo utakuta tunaposwali hapa kwetu, kwa mfano angalia hapa Jamia, tunaswali watu maelfu na maelfu, lakini si wote kama wote wamekubaliwa na Mwenyezi Mungu. Yara tutarajia wote wakubaliwa na Mwenyezi Mungu, lakini utakuta makosa ya watu wengi sana wenye kumfuata imamu, makosa wanayofanya. Mtu akiswali peke yake utakuta makosa anayofanya, harukuki sawa sawa, mgongo hauendi sawa sawa, hajainuka sema Muhammad ashaanza kusujudu, kudona dona. Mtume aliposema kuna watu dona dona kama kuku katika swala, swala sisihi. Unamfuata imamu, unamchangulia imamu, imamu hajarukuu wewe usharukuu mbele yake, imamu sema sami Allah, wewe ushasimama mbele yake, imamu hajaenda kusujudu, wewe ushakwenda. Swala ni batil na huku unamfuata imamu. Lazima tuwe na hadhari. Imamu hajamaliza salamu ya kwanza, maamuma ashamaliza salamu zote mbili, swala batil, hukumfuata imamu. Imamu ni mwenye kufuatwa. Tumesema sallallahu alaihi wasallam, innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, imamu ni mwenye kufuatwa. Kwa hivyo utakuta makosa haya kwa waswali wengi sana wanakosea. Wengine wanaswali suruali zao matishat madogo, wakirukuu sehemu ya nyuma yaonekana, wakisujudu sehemu ya nyuma yaonekana. Swala iko wapi? Wamharibia na swala iliyoko nyuma yako pia atakuwa akiangalia. Haya ndio matatizo tulionayo. Tukija katika hija vile vile, Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuhiji falam yarfuth walam yafsuq, asifanye maneno machafu yote, awe mtu mzuri na asiharibu hija yake kwa uchafu uchafu wa maneno au vitendo. Faida yake huyu anarudi kwao kama aliyozaliwa na mamake. Na hili ndio tunatarajia ndugu zangu mahujaji, hili ndio tunatarajia. Ukifikiria wewe kila mwaka wawekania, mara hutimiliwi na hija, hija kutimilia, hija inapungua hapa inapungua hapa.
Lakini leo Mungu amekuwezesha kupata safari hii njema kwenda mgeni wa Allah wewe Subhanahu wa Ta'ala. Yataka uifanye hija yako kwa njia ambayo alivyosema Mtume, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada yenu ya hija. Kwa hivyo utakuta hapa kuna kisa kimoja ambapo kwamba nilitolewa na shekhe mmoja alikuwa katika hiyo hija wakati watu wameenda Madina, walipokwenda kutembelea Jabal Uhud, kutembelea ziara ya Sayyidina Hamza radhiallahu ta'ala na wengineo. Kulikuwa na shekhe mmoja. Shekhe mmoja akamwambia watu, mtu akifika hapa yataka ale kitu, atafune kitu, hata kama hana chakula achukue vijiwe atafune, kisha balaa gani hizi? Ule shekhe mmoja kwamba shekhe, sijaona hayo mapia kwetu sisi, hakuna katika kitabu ndio kwamba mtu atafune vijiwe kama ana chakula, hakuna kitu kama hiko. Wakagombana, wakaenda kwa mashehe wengine ambao hakuna kitu kama hiko, kama mtu akija hapa na watu walikuwa washaanza kutia vijiwe midomoni, wengine hawana chakula. Hili ni jambo kwamba halimu katika dini, ni upuzi wa mwisho, ni kuharibu hija yako ndugu yangu. Kwa hivyo usifuate mambo ambayo kwamba hayatakikani. Kwa mfano sasa umekwenda kutufu, wakati wa kutufu utakuta kuna magrupu, kuna watu wanashikana vitabu wasoma dua na wengine waitikia, na wewe waitikia tu dua gani? La, tutaeleza kwenye kutufu dua gani atakikana. Hakuna dua maalum ndugu zangu katika kutufu, hakuna dua yoyote. Leta adhkar, mswalie Mtume, soma Qur'an, yote ni adhkar. Lakini ni kwamba mzunguko wa kwanza kuna dua maalum, ya pili kuna vitabu vimeandikwa, ni biashara za fanywa ndugu zangu, lakini hazikupokewa kwa Mtume. Wasumbua watu, wasumbua watu, hakuna masala kama haya. Kwa hivyo inshallah taala, ikiwa umekwenda hija bila kufanya madhambi ya aina yoyote na ukahiji hija yako inavyotakikana kuhiji, faida kwamba utarudi kwenu kama uliozaliwa na mamako. Na hili ndilo tunalotarajia, kwa sababu hujui leo fursa umepata, hujui kama utapata tena. Hii ndio hija yako ya kwanza, na hija ni mara moja katika Uislamu kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, Mtume alisema ayuha nas, aliwahutubia watu, enyi watu, Mwenyezi Mungu ameifardhi hija, basi nendeni mkahiji. Masahaba kupenda kujua zaidi, ya Rasulullah, kila mwaka? Yani hija ni faradhi ya kila mwaka, ni kila mwaka? Mtume akanyamaza kimya. Yule bwana akauliza tena, ya Rasulullah, ni kila mwaka? Mtume akanyamaza, hakujibu. Kisha Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, la, lau ningesema naam ni kila mwaka, la wajabat wala mastata'tum. Leo ningesema ndio kila mwaka Muislamu lazima kaji kama swala, lazima swala tano na hija. Leo ningesema kila mwaka ingelazimika kila Muislamu popote ilivyo akahiji kila mwaka, na hamungeweza. Ngala Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rahim, mwenye ruhma kwa ummati wake, mwenye kusikitikia bil mu'minina raufur rahim, kuwasikitia ummati wake. Kama angesema naamu ni kila mwaka ingekuwa shida kwetu sisi na tusingeweza. Lakini Mtume akasema mtu ambaye kama amepata nafasi ya kwenda kuhiji, enda kahiji. Ile hija yako ya kwanza ndio hija muhimu. Na hapa ndugu zangu na dada zangu, tuangalie ni kitu kimoja muhimu sana. Kuna Waislamu wengine kila mwaka Ramadhani wanakwenda umra, na kabla hajaweka vikwazo wakaenda hija, kisha katikati tena kabla Ramadhani wakaenda pengine umra mtu atakwenda mara mbili mara tatu, na kila mwaka aende hija. Na mtu huyu huyu pengine kuna jamaa yake, kuna famili zake, kuna watu wake wanakufa na njaa, lakini hawajali, lakini yuko tayari kwenda hija kila mwaka, yuko tayari kwenda umra kila Ramadhani, ambapo si sheria ilivyosema hivyo. Kuangalia watu wako nyuma, kuwasaidia watu wako, familia yako, ukoo wako, Waislamu wenzako, ni bora kuliko kwenda hija mara tano mara sita ukawacha watu kwa njaa. Hapa kwetu tunashukuru hapa jamii, kuna wakati mmoja kuna marafiki zangu walikuwa wana tabia hiyo kwenda hija kila mara. Tulipozungumza masala haya, kuna wakati mmoja walikuwa wakienda umra na hija pamoja, Ramadhani hii umra na wakati hija. Mwaka huu nikaona mbona jamani, mbona mkwenda umra safari? Akasema Sheikh, sisi tumefanya makosa kule kwetu watu wana njaa sana, tumekusanya grupu yetu yote tulikwenda umra mwaka jana na hija, hizi pesa zote tumekwenda kusaidia wale, kwamba hili ndilo bora kuliko kwenda. Kuna kisa kimoja cha kusikitisha. Bwana mmoja alifunga safari kwenda hija na marafiki zake. Sikieni vizuri kisa cha kusikitisha sana, lakini kina manufaa na mauidha ndani yake. Huyu bwana alipokuwa atakwenda hija na wenzake, akapita mahala kutembea tembea, Akamwona mama mmoja mzee amekaa mahala kwenye takataka, yualia na akorokota mifupa atia mfukoni, na yualia huyu mama. Bwana akamwangalia akamwambia, mama una nini wewe? Mama kama mimi bwanangu alikufa na watoto mayatima hawana chakula leo siku kadhaa, kwa hivyo nakuja kurokota mifupa niwatemshie wale. Huyu bwana akafikiria, kwani mama wewe huendi kuomba? Akaweza akasema, mimi sikuzoea kwenda kuomba wala siwezi kwenda kuomba, afadhali tufe na njaa na watoto wangu. Huyu bwana ana hija yake ya kwanza, akachukua zile pesa zote za kwenda hija, kwa mama, mimi nilikuwa nataka kwenda hija, hizi pesa za hija nenda ukasaidia na watoto wako. Haya, mama akatoka. Usiku sasa huyu bwana akaja akaoteshwa. Alipooteshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume aonekana usingizini, unaona ni hakika. Akamwona Mtume usingizini. Mtume akamwambia, sasa hawa wenzako walikwenda hija kule haji kule, wakawa wanamuona huyu bwana wako pamoja na wao, wajua ametufuata sisi huyu, kila wenda hapo pamoja nao na kuwasaidia watu na kuzungumza nao vizuri. Jamaa waliporudi kutoka hija, jamaa tukamtembeleni ndugu yetu, hatujamuona hapa tangu kutoka hija, tukamtembeleni tena tuangalie hali zake, maana hatujamuona, labda ni mgonjwa nini. Walipokuja wakamba, ndugu yetu tushukuru, ulitusaidia sana wakati wa hija, tukaenda kila mahala kutusaidia na chakula na kutupa mawaidha mazuri. Jamani, mimi sikwenda hija. Ulikwenda, utasemaje kwenda hija wewe? Haji nzima sema uongo wewe. Jamani, mimi sikwenda hija. Ikizunguka kweli bwana akaenda, akaulizwa hakwenda hija huyu. Sasa akaja akaoteshwa usiku. Usiku Mtume akamjia sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hija yako imekubaliwa na hija saba ingine umepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na watu wako kadhaa umepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe ulionekana hija na watu wako waliokwenda na wao, ilikuwa si wewe. Mwenyezi Mungu alimbadilisha malaika kwa sura zako akawa anawasaidia watu. Hivyo angalieni neema ya Mwenyezi Mungu. Huyu hajaenda hija kabisa, lakini amelipwa hija za watu saba na hajaenda hija. Lakini mtu amekwenda hija, hakwenda kwa nia mzuri, amekwenda kwa nia mbaya na uchafu na hajali kufanya lolote, arudi huko arudi na madhambi. Ndio pale mtu anapokwenda hija yataka awe aende hija kwa nia safi kwa Mwenyezi Mungu. Na ukiwa na madeni ni muhimu ulipe, ndugu zangu. Na hili ni kosa lingine pia. Kuna watu wana madeni ya watu wanadai, watu watatu, wanne, watano wanamdai, lakini upesi tenda umra, upesi tenda hija na deni za ngojea huko. Makosa. Deni hata ukifa hufai kurithiwa mali yako kabla kwanza haijalipwa deni. Deni kitu muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hamswalii maiti hapo kwamba ana deni mpaka toke mtu andhamini. Ni kitu muhimu muhimu sana, lakini sicho kidharau. Mama zangu na dada zangu, nyinyi mna hija kubwa, mna jihadi kubwa. Alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, jihadi yenu kubwa sana ni kwenda hija. Aliulizwa Bi Aisha sema radhiallahu ta'ala, alimuuliza Mtume, ya Rasulullah, jihadi ni bora, amali kubwa sana, mbona sisi wanawake hatuendi hija? Hatuendi jihadi? Tufanye na sisi wanawake tuende jihadi tukapigana na sisi na maadui zetu. Tumekwambia la, Mwenyezi Mungu amewapa hija kubwa sana kuliko kwenda jihadi. Amewapa jihadi kubwa sana kuliko jihadi ya kwenda kupigana. Jihadi kubwa yenu ni haji mabrur, hija ambayo haikuchanganyika na madhambi ya aina yote. Umekwenda kuhiji vizuri, hii ni jihadi. Kwa hivyo mnasamehewa madhambi na unapata fadhila za jihadi. Haya ndio mambo kwa ufupi kwamba ndugu zangu na dada zangu, nyinyi mwenda kuyatekeleza, mwenda wageni wa Mwenyezi Mungu, muwe ni wageni kweli wa Mwenyezi Mungu. Mwangalie ibada mliokwenda nayo, muifanye kisawasawa, na mahala mwe hujafahamu uliza mashehe wapo, maulama wetu wako. Alhamdulillah, kila grupu ina maulama siku hizi ndani yake, na shekhe pamoja na grupu yake na watu wote wanachanganyika pamoja. Ukiwa na jambo hujalijua usifanye kwanza kisha ukauliza, uliza kabla hujafanya, upate usawa wa kulijua kulifanya lile jambo kwa njia hii aitakayo Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Of course, Hajj is a journey of a lifetime. Alhamdulillah, we've been traveling all the time. Saa nyingine tunasafiri kwa sababu ya biashara, saa nyingine ya siaha au tourism na kadhalika, lakini hii ni safari ya ibada. So, Hajj pia ni communal ibada. Alhamdulillah, uko na nyumba yako, uko na kitanda chako na and so on so forth, lakini ibada ya Hajj ni watu wanafanya pamoja. So we'll be eating together, Tutakuwa tunakula pamoja, tunafanya ibada pamoja and so on so forth, japokuwa pia utakuwa na faragha wewe na Mola wako kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yako, khasatan siku ya Arafa, siku ambayo dua mustajaba, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anateremka katika wingu wa dunia, siku ambayo hakuna siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasamehe watu wengi zaidi kushinda siku ya Arafa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia alhajju Arafa, hija ni Arafa. Tutaelezewa na Sheikh Ibrahim kuhusu siku ya Arafa, siku ambayo maybe 3, 4 or 5 million they all converge into one place. If you want to imagine, ni kuwa our biggest stadium in Kenya ni Kasarani. It can only take 60,000 people at one time. So if Hajj in Arafah, there are 5 million. So you can just imagine 5 million divided by 60, those are about 80 something Kasarani put together. So those are people, inshallah, you'll meet. I'm not here to scare you, eh? But those are realities. Eh? Ndio ni very important. Hajj ufuate zile taalimat ambazo yule group leader wenu anaambia. Please don't go to the toilet. Ukienda unless you ueleze, yeah? Kwa sababu saa ingine hapa na hapa you get lost and then unatafutana na kadhalika. Kama mimi nilivyopotea last year. Na alhamdulillah I've been Hajj from 90. Lakini sometimes some of the challenges you get, eh? And those are some of the realities. Kwa hivyo ukiambiwa kuwa mwambie mwenzako, haijasemekana kwa sasa leo umekuwa mtoto wa primary school, ukitaka kwenda haja uulize ruhusa. Ni kuwa watu to inform each other so that you don't get lost, eh? And sometimes if you get lost, you can get lost. Ijapokuwa alhamdulillah si kama zamani. Way back in the 60s nilisikia mzee mmoja alipotea akapatikana haji nyingine. Na mwingine mzee wa Mombasa alipotea akafuatana na msafara wa Yemen, kisha baadaye kutoka Yemen ndo akarudi Mombasa. Of course those are many years ago, eh? Lakini in 19, I think 93 or 94 tulipoteza mzee mmoja kutoka Athi River, sio Athi River, Tana River. Tukampata after 4 days. Na huyo mzee mashallah alikuwa kwa mara yake ya kwanza kusafiri kuja Nairobi. So you can imagine kwenda haji, eh? Alafu alikuwa wacha Kiingereza, Kiswahili pia alikuwa hajui. So those are some of the challenges, inshallah ziko. You are not going to get lost, but I'm just warning you. Inshallah mtapotea, inshallah tutakwenda salama, tutarudi salama. Kuna fadail za hija. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelezea katika hadithi iliyopokewa na Abu Huraira Abdurrahman bin Sakhar ad-Dawsi radhiyallahu anhu, al-umratu ila al-umra kafaratu lima baina wal hajju al-mabrur laysa lahu jazaan illa al-janna. Hija, mtu kwenda umra kisha akaenda umra nyingine, kafaratun lima bainahuma, ni kafara baina zile umra mbili. Yani mtu akaenda umra kisha akaenda nyingine, Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake baina yeah. Wal hajju al-mabrur, and that is our primary objective, ile hija ambayo ni mabrur, and everyone should strive apate hajjul mabrur. Laysa lahu jazaan illa aljanna, hakuna jazaa nyingine yote illa aljanna.
يا شكور يا الله. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك.
Tunaenda We are going to cleanse our inner self. Tunaenda kujitahirisha nafsi zetu. Kwa hivyo we start with cleaning our physical. Sawa? We are going to clean our spiritual. Sawa? So you do a general clean up. You clip your nails, utakata kucha, nywele ya chini ya makwapa, nywele ya sehemu za siri, masharubu kama makubwa utapunguza, of course ndevu utawacha, eh? And then utachukua ghusl kama ghusl ile ya Juma au ya Eid au ya janaba. Sawa? Kama ilivyothubutu katika hadithi ya Bibi Aisha radhiallahu anha. Number 1, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitia nia. Number 2, akaosha mikono yake. Number 3, akaosha sehemu za siri. Number 4, akatawadha udhu kama wasala, except kuosha miguu. Kisha akaanza na kichwa mpaka mizizi ya nywele kuloa maji, then the right hand side, left hand side, mwili mzima, ukitaka kupaka shampoo whatever, alafu utamalizia kwa mguu wa kulia na mguu wa kushoto. Utakuwa na udhu, utakuwa na ghusl. Tamam? Kisha ndio utavaa malabis al-ihram. Tamam? Kwa hivyo hiyo utafanya nyumbani. Mimi nasiha yangu kwa uvae malabis al-ihram nyumbani. For those who are going with a direct flight, Saudi Airlines, Fly Nas, Kenya Airways, sijui kama inaenda direct flight, eh? Iko. Wale ambao wanakwenda na Al Arabia, Emirates na kadhalika, unaweza kuvaa either Dubai, Abu Dhabi au Oman Airlines pia nasikia inakwenda Muscat na kadhalika. Wale wanaenda direct flight, my humble suggestion is uvae kabisa. Kuvaa ihram haimaanishi kuwa umeingia katika ihram. Tamam? There's a difference between wearing ile malabis al-ihram, ile nguo ya ihram, na kuwa you are in the state of ihram. Tamam? Tumefahamiana, eh? So kuvaa it's better kuvaa kwa sababu ndege ya Hajj, they are almost 100% hujaj. Everybody in the plane ni mahujaj. So a plane of about 320 passengers or so, na about sijui 6 or 8 washrooms, they are not enough for everybody. Kwa hivyo ukingojea ati captain akisema sasa jitayarisheni muingie katika ihram ndio mwanze kuingia choni, haingia akilini. So just wear your ihram, alafu waweza kuvaa kanzu kwa juu au sweater or whatever for the men. For the ladies, alhamdulillah, it's far much easy for them.
يا شكور يا الله، لبيك اللهم.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu na dada zangu, tumepata faida hizo kuelezewa na Sheikh Abdul Latif, Sheikh Abdul Karim hafidhahullah taala min kulli su. Na kuna kidogo katika maelezo, kuna mambo kidogo nitakuelezea tena zaidi, ikiwa mtu ana mushkili nao aweza kutuuliza. Masala ya Safa na Marwa, tutaanza Safa kama alivyotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha ndio kwenda Marwa. Kwenda kufika Marwa yahesabika mara moja. Kuna watu wanafanya makosa hapa. Makosa wanayofanya ni kwamba kutoka Safa mpaka Marwa, Safa ndio mara moja, utakufa ndugu yangu, utakanyagwa bure, utakosa pumzi, utashikwa na kiu. Umma ni mwingi sana, mamilioni ya watu. Kutoka Safa mpaka Marwa yahesabika ni moja, kurudi huku ulikotoka yahesabika ni mbili, kwenda kule Safa te Marwa tatu, kurudi nne. Utaanzia na Safa umalizie Marwa, ndio mara ya saba, sio kwenda na kurudi mara moja. Ili kosa moja watu wanalifanya. Kosa la pili katika Safa na Marwa, mahala panapokwenda unapofaa kwenda kidogo haraka haraka, kwanza ni wanaume peke yao. Kosa hili watu wengi sana walifanya, pengine wafuatana na mama mzee kama mama yetu, mashallah, Mungu amhifadhi, atakabalie hija yake na sote inshallah. Mama kama huyu atawezaje kwenda mbio kwenye alama ya green mpaka alama ya green? Hawezi, na watu ni wengi.
Kwa wanawake atakwenda mwendo wake wa kawaida. Sasa wewe ukifuatana na mkeo, ni anti yako, ni mamako, ni mtu mzima, yote mfuatana naye, lazima uwe na hadhari. Ukifika pale, nenda vile anavyoweza kwenda huyu mama, mruhumi mama kabisa. Hili jambo lingine wanalifanya watu makosa katika masala kama hapa, Safa na Marwa. Tatu, kwenye Safa, kwenye kunyoa na kupunguza, hapa kuna mushkili mkubwa sana, na ili tuenda kwa wanaume zaidi, kwa wanaume tumeambiwa alhalq au taksir. Qur'an nasema muhalliqina ruusakum wa muqassirin, wenye kunyoa nywele zao na kupunguza. Kunyoa na kupunguza, tofauti iko wapi? Kunyoa twajua ni kunyoa kichwa kizima. Ikiwa uenda umra kisha uenda kufanya haji, usinyoe kichwa kizima. Hapa kupunguza ni bora zaidi. Sasa mushkil upo katika kupunguza nywele. Hapa mfano ndugu zangu, wanaume wenzangu, nywele zako ni kubwa, umekwenda kwa kinyozi pale kupunguza. Hebu niambie atapunguza vipi? Hebu mtu anijibu tafadhali, alafu pate kujua kueleza makosa tunayofanya. Utapunguza vipi nywele? Nywele ni kubwa, uenda kupunguza ziwe ndogo, utafanyaje? Kupunguza nywele ni kichwa kizima. Makosa yanayofanywa wenye kufanya umra, wenye kufanya hija, kila mmoja ana makasi kidogo hapa, kata hapa kidogo, kata hapa kidogo, kata hapa kidogo. Hujapunguza nywele ndugu yangu, hujafanya lolote hapo wewe. Tuepukeni mambo haya tafadhalini. Kupunguza nywele ni nyingi, upunguze ziwe ndogo, kichwa kizima, sio kata hapa tap na huku na huku mara tatu. Hakuna masala hayo katika dini kabisa. Hii ndio makosa yanayofanya mahujaji wengi sana. Kunyoa julikana, kunyoa kichwa kizima, kupunguza ni kupunguza kichwa kizima vile vile, lakini kunyoa kunyoa zote, kupunguza ni kupunguza ziwe ndogo. Kwa hivyo ikiwa uko katika umra na unataka kwenda na hija iko mbele yako, ndio kufanya hija, punguza nywele kichwa kizima, mwambie ziwe ndogo zote. Kisha wakati wa hija upate unyoe zote kabisa, na kunyoa ni bora kuliko kupunguza, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ndio baadhi ya makosa ambayo katika tuwafanya kwenye hija zetu. Ndio pale tukaambiwa Mtume asema mbeleni, khudhu anni manasikakum, chukueni. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, chukueni kutoka kwangu ibada yenu ya hija, usiwe kutoka midomoni kwa watu, kama tulivyosema ile masala kula vijiwe. Hakuna masala katika dini ndugu yangu. Tusomeni, tumeweka hizi semina alhamdulillah, kisha cha maimamu na Council of Imam hizi zaidi ya miaka 15 leo alhamdulillah. Nilikuwa tulianza kwenda airport zamani, tukaenda airport na Sheikh Abdul usiku kwa mahujaji pale, ndege yaondoka, simeweka pale na matukio, lakini kisha mambo security ilipotokea mabaya mabaya, tukazuiliwa kwenda kule, tukafanya na hapa leo zaidi ya miaka 15 leo tufanye semina hapa kila mwaka kwa mahujaji wetu. Kwa hivyo ndugu zangu, tuwe na hadhari haya tulionyeshwa hapa kwamba hufai kuyafanya usiyafanye, na yale kwamba wafaa kuyafanya yafanye, kwa maana tuonyesha hija ya Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Jazakumullahu khairan.
يا شكور يا الله، لبيك اللهم.
My name is Larry Mazoea kutoka Gulf African Bank, na nashukuru kupata fursa hii kuwazungumzia leo machache kuhusu Gulf African Bank na huduma tunayowapatia. Kadi yetu ya mkopo ni fully Sharia compliant na iko approved by our Sharia Supervisory Board. Tuko na kadi mbili, moja inaitwa Classic na nyingine inaitwa Platinum. So ile inayotofautisha kadi ya Classic na ya Platinum, ya Classic inakupatia mkopo wa kuanzia 20,000 mpaka 499,000 na ile ya Platinum kuanzia nusu milioni mpaka 2 million. Some of the features ya mwanzo ni ukilinganisha na kadi za benki zingine, ile conventional yetu haina riba sababu ni sharia compliant. Ya pili iko na fair pricing. Hiyo ni kumaanisha kwamba kwa yale charges tutaweka pale kwa kadi kuna element ya rebate ama discount tutakuwa tunafanya ili tukulipishe tu kwa yale matumizi yako na sio zaidi. No compounded fees. Kwa hiyo namaanisha kadi kama hii ukichukua ile ya conventional, kawaida huwa wanakulipisha charges on top of other bank charges. Kwa kadi yetu hiyo haipo. Hatutakulipisha charges zozote kwa charges benki imekulipisha. Tunakulipisha tu kwa matumizi yako. Na kadi yetu sababu ni ya mkopo ya kuruhusu ununue ama utumie ulipe for services pengine online ama ukisafiri ama kwa supermarket ama ku fuel gari pale kwa petrol station. Alafu inakupatia muda wa hadi siku 45 kufanya malipo. Na uzuri wake ni kwamba ukifanya malipo yote kwa matumizi yako kwa huo muda hatukulipishi chochote. Hiyo inachukuliwa kama qardh hasan. Mengine ni kwamba kadi zetu ziko na security. Kadi zetu zote ziko na chip and pin. Kana kwamba ukienda kwa supermarket ama petrol station itahitajika uweke ile pin yako ndio uruhusu transaction iende through. Vile vile online tuko na 3D secure, na hii inakuruhusu ukifanya transaction online utapata pin kwa SMS ili itakuruhusu umalize hiyo transaction. Alafu kwa kadi yetu ya Platinum iko na access to international airport lounges. So ukiwa kama pengine unasafiri na unapitia Dubai na pengine pale unakaa kwa masaa 8 ama zaidi, unaweza ingia pale kwa airport lounge ukitumia hiyo kadi yetu. Na benefit nyingine ni kwamba we mwenyewe ukichukua hii kadi, tunakuruhusu hadi kadi 5 at no additional charge kwa familia. Kwa hivyo unaweza chukua hii kadi alafu uitishe kadi zingine, upatie bibi, upatie watoto. Na tukifikiria hii benefit, tulikuwa tunaona pengine uko na mtoto anasafiri nje, unataka akuwe na kadi ya matumizi pale. Kwa hivyo unaweza muongezea kadi nyingine kwa akaunti yako. Pia unaweza kuwa pengine wewe ndio umeenda nje kufanya kazi ama shughuli zingine, kwa hivyo unaacha familia yako na kadi nyumbani ili waweze kufanya shopping kwa supermarket ama matumizi mengine. Nyingine ni kwamba hii kadi under sharia iko na social impact. Kwa hivyo tuseme uko na hii kadi na ukalemewa kiasi na umeshindwa kufanya malipo. Kawaida tuna advice uje kwa benki uongee nasi utuambie kwamba umepata shida, na kwa hapo tunaweza organize vile tutafanya malipo kwa yale matumizi yako. Lakini kama huji kwetu kwa benki, kawaida kuna charges zitakuwa pale kwa ile kadi ya late payment. So hizo charges benki haichukui kama profit, hizo zinaenda tu GAB Foundation, which is a charity ile inajihusisha na kusaidia the less fortunate kwa society. Pia product nyingine ningependa kuzungumzia ni Hajj account. So Hajj account tumekuwa nayo kwa muda, na hii Hajj account basically ni kusaidia watu kuchanga pesa ili waweze kwenda for Hajj. So hii Hajj account haina malipo yoyote, and there are no charges kwa hii account. Na hii account unaweza fungua in Kenya shillings, in US dollar, in euros na pounds. Kwa hivyo ukitumia hii account unaweza changa na ikifika wakati wa kwenda Hajj ukuwe na uwezo wa kuwaunga wengine wanaoenda for Hajj.